Raisi wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka waangalizi wa uchaguzi watakaokwenda visiwani humo mwaka huu kufuata sheria na taratibu zilizopo badala ya kufanya uchochezi utakaowagawa wananchi kwa kisingizio cha haki za binadamu. Amesema waangalizi wanaruhusiwa, lakini wakijishughulisha na mambo wasiopangiwa hayatavumilika, kwani Wazanzibari wanahitaji amani, utulivu na uchaguzi ulio huru. Taarifa kamili na Abdallah Pandu.
Sisi tuheshimu haki za binadamu, na yeye akija hapa heshimu haki za binadamu.
Akizungumza mara baada ya kupata mapokezi makubwa ya wana CCM katika kiwanja cha Abedi Karume na kukutana na wanahabari na baadaye kutembea na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kupitia gari maalumu la wazi kutoka maskani ya Kachorora iliyopo Kariakoo kupitia Michenzani hadi katika ofisi za CCM Kisiwandui visiwani Zanzibar. Hapa anasema kuwa atainadi vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka huu.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambayo mimi sasa hivi naiongoza na inshallah hiyo nitakayoiongoza, amani, mshikamano na umoja ndiyo nguzo yetu kubwa ya maendeleo ya nchi hii. Tusingefikia hapo kama si umoja na mshikamano wetu.
Akisoma risala ya wana CCM, naibu katibu mkuu wa UVCCM Zanzibar Shaka Hamdu Shaka anaeleza walivyofarajika kwa kupitishwa kwa Dr. Shein, huku akiwapongeza wajumbe wa mkutano mkuu kwa kumpitisha kwa kishindo Dr. John Pombe Magufuli atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nyinyi viongozi wetu ndiyo mtakaopeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuwania nafasi ya urais na ndiyo mtakaoshika uongozi wa dola, hatua ambayo itakiendeleza chama chetu kutangaza ilani yake ambayo itakuwa ndiyo ahadi kwa wapiga kura wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Baadhi ya wananchi wa Zanzibar wanajaribu kuelezea hisia zao kwa kuteuliwa Dr. Magufuli kupitia CCM kuwania kiti cha urais wa Tanzania, sambamba na ushindani wa wagombea wa kike katika mchakato wa kumpata mgombea huyo.
Na kwa kweli hatukutegemea namna ilivyoanza na ilivyomalizia, vimekuja vitu tofauti, na hii ndio kawaida hasa inavyotakiwa iwe, watu wasiwe na matumaini kwa nani hasa mlengo mpaka mchakato mzima umalizike.
Basi nijisikia faraja na nilifurahi sana, na wenzangu pia wakaniunga mkono, na matumaini atakisaidia chama chetu na kukiongoza.
Wale watatu walikuwa waadilifu, halafu akaja akachaguliwa zaidi huyu ambaye tunamjua zaidi, Magufuli. Magufuli utendaji wake kwa kweli hauna yani uko wazi kabisa. Kila mtu ukimuuliza Magufuli utendaji wake unafahamu nini amefanya.
Watanzania wanatarajia kuwachagua viongozi watakaoliongoza taifa la Tanzania na Zanzibar mwezi Oktoba katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 mara baada ya vyama vya siasa kuteua wagombea wake. Abdalla Pandu, Star TV.